Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Online TV pamoja pia na ambao unatutazama kupitia Zainab Online TV. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 12 ambayo siku maalum kabisa kwa siku hii ilikuwa ni siku ya ile dua kubwa kabisa, dua ya Ahlul Badri amefanyika katika kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Muda huu shughuli hii imekamilika. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kwa siku ya leo, na tutaenda kujua kuhusiana na Sheikh akizungumzia dua hii na shughuli hii kwa pamoja, lakini pia tutawauliza wale ambao wamehudhuria kwenye dua hii jinsi gani ambavyo wameipokea dua hii pamoja pia na maelekezo mbalimbali kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Hassani Yusuf. Kwa sasa hivi tuende tukazungumze hapa na Sheikh Abu Jadawi ili tuweze kujua kuhusiana na dua hii. Naam, hapa tupo katika sehemu ambayo dua imefanyika kwa siku ya leo na tunaye Sheikh hapa, rais wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center, Sheikh Abu Jadawi. Tunataka kujua kuhusiana hasa na leo dua imekamilika na vitu kama hivyo. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera pia, nimeona mwitikio ni mkubwa na watu kikweli wameitikia kwenye dua hii.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kweli ni tukio kubwa linastahiki kupewa sifa aina yake.
Naam, kwa ambao wako nyumbani waliangalia kupitia YouTube zetu na nini, kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia kuhusiana na ukubwa wa dua hii?
Mimi ninachotaka kuambia kwa kweli wamepitwa, lakini kwa sababu kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center ni baharul amiqu, ni bahari yenye kina kirefu, basi wasikate tamaa, wasijisikie vibaya kwa sababu kuna matukio ambayo yanakuja. Kwa mfano mwezi wa 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia huu mwezi wa 12, tunalo tukio la dua ya mafundo kuaga mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023. Tuna dua hiyo pia, na yenyewe ni dua kubwa tu, kufunga uadui wa mwaka 2022, lakini vile vile kumuomba Mwenyezi Mungu atufungulie mwaka 2023 uwe ni mwaka wenye mafanikio. Kwa hiyo hawakubahatikiwa kuja leo, basi wajiandae mwisho wa mwezi huu, mwisho wa mwaka yani. Naam.
Naam, tumeona pia kituo tulikuwa tunakiona kikubwa, lakini bado tunaona mwitikio ni mkubwa na mwisho wa siku inaonekana kama kidogo. Kuna jambo gani hasa ambacho ungependa kuambia watu wengine?
Mpango tulionao, kwanza tutatengeneza matenti ambayo yatakuwa ni ya kituo, yatakuwa yanakaa kule nje kule. Kwa wale ambao watakuwa wamechelewa sasa, kituo nani, ukumbi umejaa, wao watakuwa wanakaa kule nje kwenye matenti, lakini tutawafungia TV, watakuwa wanamuona shekhe kule kule nje atakapokuwa akihutubia. Kwa hiyo hili la udogo wa ukumbi mimi halinitii sana pressure, kwa sababu tuna eneo ambalo limebaki kule, tutaweka matenti kwa ajili ya dharura. Ikitokea watu wamejaa kama hivi, tunafunga pale TV, nitakuwa nikihutubia huku watu watakuwa wananiona kule nje, na tutawafungia speaker vile vile. Kwa hiyo kutakuwa hakuna shida.
Naam, tukimalizia, kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia wanaotutazama, lakini wale ambao wanahudhuria kwenye dua zako na wale ambao hawahudhurii kwa pamoja, wengine wanakusikia tu?
Kwanza mimi niwaambie tunafanya tiba isiyokuwa na ushirikina, kwa sababu wengi bado wana shubha na hili tunalolifanya. Sisi hatupigi ramli, lakini pia hatuombi mizimu wala kuwaomba mashetani. Dua tunazozifanya tunamuelekea moja kwa moja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda kingine ambacho kinaweza kuingia katikati, sisi tuna uwezo wa kutawasul kwa matendo yetu mazuri. Kwa mfano kuwapenda wale waliopigana vita vya Badri, minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo mazuri allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo Muislamu inafaa kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wengi wanaielewa Ahlul Badri vibaya, lakini sisi tunaisoma kwa lengo kwamba hawa Mwenyezi Mungu sisi tunawapenda, na kuwapenda hawa ni katika matendo mazuri, na inaruhusiwa mtu kutawasal kwa Mwenyezi Mungu kupitia matendo mazuri. Kwa hiyo wasiwe na shaka, hakuna ushirikina hapa, na wala kutumia dawa hakuna makosa katika Uislamu, kwa sababu Mtume alishasema tadawa ibadallah fa inna Allaha lam yadha daa ila wadaa lahu dawa'u, tumieni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa akauwekea nini? Dawa. Kwa mimi nawaeleza kwamba kituo hiki ni kizuri, hakuna ushirikina, hakuna kuomba mizimu, hakuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jitahidi wafike kila siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi, kwa sababu dua hizi ni endelevu.
Kwa siku zingine unakupataje?
Kwa siku zingine mimi nina ofisi yangu private. Hii ni private.
Nataka kuonana na mimi, utafika hapo dukani ambapo ni reception, atakupokea sekretari wangu, atakupa utaratibu. Utaratibu tu utalipia faili shilingi 5,000, kisha mimi kuna baadhi ya vipimo nitakufanyia bure. Nikigundua tatizo nitakupangia gharama za matibabu. Ofisi zangu zinafunguliwa kila siku kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo kwa wanaohitaji kuonana na mimi private nawakaribisha.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Haya, wacha tukazungumze na wawili watatu ambao wamehudhuria kwenye dua hii, faida wanayopata, lakini pia mambo yao yakoje mara baada ya dua hizi zinafanyika hapa katika kituo cha taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center kilichopo hapa jijini Mwanza, Tanzania. Tupo pamoja, mimi naitwa Hassan Yusuf. Naam, kama ambavyo nilikwambia kwamba tutazungumza na baadhi ya watu ambao wamehudhuria hapa na ninaye hapa mama. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Khadija Muhsin Amir Maftah.
Naam. Dua za Sheikh Abu Jadawi umeanza kuhudhuria lini?
Ni kitambo takriban karibia miaka 3. Ndio.
Sawa, dua ya leo umeona kuna utofauti gani?
Dua ya leo ina utofauti mkubwa sana kwa sababu Ahlal Badri za miaka 2 iliyopita tulikuwa tunatumia mnyama mmoja ambaye ni ng'ombe tu, lakini safari hii ameona aiongezee ubora zaidi. Kumekuwa zaidi ya wanyama takriban kama 6 hivi ambao tumewatumia kama kafara au fidia kwa ajili ya matatizo yetu.
Kwa miaka 3 dua hizi za Sheikh unaweza kuona kama kuna mabadiliko au kuna msaada wote ambao umepata?
Mabadiliko ni makubwa sana kwa sababu wakati naanza nilikuwa katika hali ya maradhi na nilikuwa niko taabani sana katika maradhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku zilivyokuwa zinakwenda hali yangu ilikuwa inaendelea vizuri na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, yale yaliyokuwa yamenisibu yameweza kuondoka, kwa sababu nilikuwa hata katika biashara zangu, biashara nikifanya hazifanyiki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu toka nimeanza kuhudhuria hapa kwa Sheikh Abu Jadawi na mabadiliko makubwa sana katika afya yangu, katika shughuli zangu za utafutaji wangu wa riziki na mambo mengine.
Shukrani sana, Allah akuhifadhi.
Amina.
Naam, kama nilivyokuambia tuzungumze na watu mbalimbali hapa. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Salma Kagiru.
Ni kwa muda gani umekuwa ukihudhuria dua za Sheikh Abu Jadawi?
Toka mwezi wa 4 mwaka huu.
Okay, dua ya leo umeionaje mama?
Dua ya leo ni nzuri.
Kwenye toka ndani ya miezi 4 ambayo umekuwa ukihudhuria hapa kwenye kituo cha dua, kuna mabadiliko gani ambayo umeona katika kabla ya kuhudhuria na sasa hivi ambavyo umehudhuria kwenye?
Ni makubwa kwa kweli, namshukuru Allah. Hapo yanaonekana ni makubwa.
Sawa, kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia wale ambao hawahudhurii kwenye dua hizi, wengine wanakuwa na mashaka mashaka na vitu kama hivyo?
Wasio na mashaka wahudhurie, maana linaloongelewa hapa ni neno la Mwenyezi Mungu, hamna ushirikina wala shiriki inayofanyika.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Ninaye pia hapa mwanamama mwingine. Asalamu alaykum.
Wa salam.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Amina Abubakar.
Amina Abubakar. Una muda gani toka umeanza kuhudhuria kwenye dua hizi za Sheikh Abu Jadawi?
Yaani kwenye dua hapo mimi na kama mwaka hivi na kitu.
Mashallah. Dua leo umeionaje ya Ahlul Badri?
Kwa kweli iko vizuri, tunamshukuru Allah. Tunamwachia sasa Mungu mwenyewe yote majibu yake.
Sawa, kwenye mwaka mzima ambao umekuwa ukihudhuria kwenye dua hizi za Sheikh Abu Jadawi, kuna mabadiliko yoyote katika maisha na vitu kama vile kwenye yale ambayo unahitajia au ulikuwa unafikiria kwamba kuna mabadiliko yoyote umeshayaona?
Unajua kwenye neno la Mungu hapakosi mafanikio. Mafanikio yapo, tunamshukuru Allah.
Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, mara baada ya kumaliza kuzungumza na wakina mama, tumalizie pia hapa na wakina baba. Mwamba, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mazuri?
Mambo yako poa.
Leo siku ya ngapi bwana toka uhudhurie kwenye dua hizi za Sheikh Abu Jadawi?
Siku kama 5 hivi.
Mara ya 5. Sawa, dua ya leo umeionaje kaka?
Dua leo iko tofauti kidogo na dua zingine. Dua leo inavutia kwa kweli. Ni dua ambayo tuseme kiujumla kituo cha Abu Jadawi kinasaidia watu wengi sana.
Kwenye okay.
Hasa kwenye upande wa matatizo ya kibinadamu, umeona? Anasaidia sana.
Sawa, kwenye hizo siku ambazo umekuwa ukihudhuria kuna mabadiliko yoyote ambayo umeshaanza kuyaona ndani ya hizo siku mara 5 hizo ambazo umekuwa ukihudhuria?
Yeah. Mabadiliko yapo.
Mabadiliko yapo hasa hasa kiupande wa kimaisha.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, asante kwa wewe ambao umesubscribe AJ Online TV pamoja pia na wewe ambao umesubscribe Zainab Online TV kutokea hapa katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center tarehe 4 leo ya mwezi wa 12. Mimi naitwa Hassani Yusuf.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.